Yes, hello, mambo vipi my dear friend, it's me Teacher Sharaki kama kawaida. Kufuatia mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada, yani wanafunzi wa diploma kwa mwaka wa masomo 2023-2024 uliotolewa leo hii tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023, kuna mambo mengi sana ambayo watu wanapaswa kuyafahamu kwa wale ambao wanataka kuomba mkopo huu kwa mujibu wa utaratibu na sheria za bodi ya mikopo. Hivyo kupitia chaneli hii leo hii nimetengeneza video hii ili kukufahamisha mambo machache ambayo yanahusiana na mikopo hii kwa watu au wanafunzi wa level ya diploma au stashahada. Jambo la kwanza ambalo nataka nikufahamishe kupitia katika vipengele vya mwongozo huu, kwanza kabisa nataka nikufahamishe tarehe rasmi ambayo mkopo huu utaanza, lakini pia nitakufahamisha kozi ambazo zitapewa kipaumbele au zitakuwa considered kwa ajili ya kupewa mikopo. Lakini pia katika video hii nitakufahamisha kiasi cha pesa ambacho waweza kukipata kama utafanikiwa kupata mkopo. Hivyo twende pamoja mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuyafahamu hayo mambo machache, baadhi ya mengi ambayo yapo ndani ya PDF hii yenye mwongozo. Kama bado hujasubscribe channel yangu, hakikisha unafanya hivyo kwa kugusa alama ya kusubscribe, pia gusa alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa zinazohusu elimu, michongo, biashara kila wakati zitakapokuwa zinatoka. Okay? Tukianza na kufunguliwa kwa dirisha la maombi ambayo ni kitufe namba 2, inasema hivi: kwa wanafunzi wanaotarajia kuomba mikopo ya elimu kwa ngazi ya stashahada yani diploma, dirisha la maombi ya mkopo kwa mwaka wa masomo 2023-2024 litafunguliwa kuanzia tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 hadi tarehe 19 Oktoba mwaka 2023. Moja kwa moja sifa za waombaji ni zile zile ambazo zinatumika hata kwa wale wanafunzi ambao wametoka chuoni moja kwa moja, yani wale wa degree. Sasa twende kwenye course ambazo zitapewa kipaumbele. Hii ni page, ni kipengele namba 6, maeneo na program za kipaumbele katika utoaji wa mikopo. Maeneo ya kipaumbele ni kama yafuatayo. Mkopo utatolewa katika maeneo makuu sita yakiakisi vipaumbele vya taifa kama ilivyoainishwa katika tangazo la serikali namba 715 la tarehe 29 Septemba mwaka 2023. Maeneo hayo ni kama yafuatayo. Moja, afya na sayansi shirikishi, yani health and allied sciences. Mbili ni elimu ya ualimu, yani education and teaching. Tatu ni usafiri na usafirishaji, yani transport and logistics. Nne ni uhandisi na nishati, yani energy and engineering. Tano ni madini na sayansi ya ardhi, yani mining and earth science. Alafu sita ni kilimo na mifugo, yani agriculture and livestock. Kwa hiyo program za kipaumbele ndani ya maeneo hayo ni kama zifuatazo. Katika mwaka wa masomo 2023-2024 mikopo itatolewa kwa wanafunzi waliodahiliwa katika program ama stashahada zinazoangukia au zilizomo katika maeneo sita ya kipaumbele yaliyoainishwa hapo juu. Moja, tukianza na katika kipengele cha afya na sayansi shirikishi, yani health and allied sciences, miongoni mwa kozi zitakazopewa ama program zitakazopewa kipaumbele katika kundi hili ni kama zifuatazo. Moja ni clinical dentistry, mbili ni diagnostic radiotherapy, tatu ni occupational therapy, nne ni inaitwa physiotherapy, tano ni clinical optometry, alafu sita ni dental laboratory technology, alafu saba ni orthotics, prosthetics, alafu nane ni health record and information, na tisa ni electrical and biomedical engineering. Kwa hiyo kama una kozi unasomea ya allied sciences ipo nje ya program hizi, sidhani kama unaweza kupata mkopo kwa mwaka huu kwa sababu hivi ndio vigezo. Ukija kwenye kipengele cha pili ni elimu ya ualimu ama education and teaching. Program katika kundi hili ni kama zifuatazo. Moja ni stashahada za msingi za ualimu, yani stashahada ya ualimu wa sayansi katika masomo ya fizikia, kemia na hisabati. Alafu mbili ni stashahada za elimu na mafunzo ya ufundi stadi TE pamoja na VET.
Ukija kwenye kipengele kinachofuata, usafiri na usafirishaji, transport and logistics, program katika kundi hili ni kama zifuatazo: ni aircraft mechanics namba 1, namba 2 ni shipbuilding and repair, namba 3 ni railway construction and maintenance, na namba 4 ni global logistics and supply chain management. Ukija kwenye kipengele namba 624, uhandisi wa nishati yani energy engineering, program katika kundi hili ni kama zifuatazo. Moja ni renewable energy engineering ambao ni hydro, wind, solar, alafu mbili ni pipeline, oil and gas engineering. Ukija kwenye kipengele namba 625, madini na sayansi ya sayari yani mining and earth sciences, program katika kundi hili ni kama zifuatazo. Moja ni lapidary and jewelry, alafu mbili ni mineral processing. Ukija kwenye programu nyingine inayofuata ya kilimo na ufugaji yani agriculture and livestock, program katika kundi hili ni kama zifuatazo. Moja ni leather technology, mbili ni food technology and human nutrition, tatu ni sugar production technology, alafu nne ni veterinary laboratory technology, alafu tano ni horticulture, alafu sita ni irrigation engineering, alafu saba ni agro mechanization. Kwa hiyo mwisho kabisa tumalizie kwenye vipengele na viwango vya mkopo. Waombaji watakapopangiwa mikopo watapangiwa viwango vya fedha kulingana na mahitaji halisi vyuoni. Mkopo utagawanywa katika vipengele vya mkopo kwa mtindo ufuatao: chakula na malazi, ada ya mafunzo, gharama za vitabu na viandikwa, mahitaji maalum ya kitivo, gharama za utafiti na mafunzo kwa vitendo. Mkopo utatolewa kwa ajili ya kugharamia vipengele vyote au baadhi ya vipengele kama itakavyochambuliwa na kuidhinishwa. Kwa tukianza na chakula na makazi, chakula na malazi, wanasema kiwango cha juu kisichozidi shilingi 7500 kwa siku kitatolewa kulingana na idadi ya siku mwanafunzi atakazokuwa chuoni kama inavyoelekezwa kwenye kalenda ya chuo husika. Kiasi hiki kitalipwa moja kwa moja kwa mwanafunzi. 7.2 Ada ya mafunzo, kiwango cha juu cha ada kisichozidi shilingi 1,400,000 kwa mwaka kulingana na gharama zinazolipwa katika chuo husika kwa mwaka ndio kitalipwa moja kwa moja kwa chuo husika. Kwa hiyo hapa naomba nikufanulie kidogo. Kama chuo unachosoma ada ni zaidi ya 1,400,000, basi hela itakayobaki utalipia mwenyewe. Kwa kama utakuwa umepewa mkopo 100%, basi utapewa pesa hiyo 1,400,000 moja kwa moja chuoni. Kama ada yao ni 1,600,000 labda, ila laki mbili itakayobaki utaimalizia mwenyewe. 7.3 Gharama za vitabu na viandikwa, kiwango cha juu cha kisichozidi shilingi 200,000 kwa mwaka kwa vitabu na viandikwa na kitatolewa kwa mwanafunzi. 7.4 Mahitaji maalum ya kitivo, kiwango cha juu kisichozidi shilingi 300,000 kwa mwaka kulingana na gharama husika zitalipwa moja kwa moja chuoni. 7.5 Mafunzo kwa vitendo, kiwango cha juu kisichozidi shilingi 7,500 kwa siku hadi siku 56 kwa mwaka kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo kitatolewa kiasi hicho, kitalipwa moja kwa moja kwa mwanafunzi. Hii ndo tunaita field. Kwa ukitoka ukaenda uwandani kwenda kufanya elimu kwa vitendo, basi utapewa pesa hiyo ndani ya siku hizo 56. Ukizidisha hapo utajilipa mwenyewe, hautapata tena. Cha mwisho kabisa ni gharama za utafiti. Kiasi kisichozidi shilingi 100,000 kwa mwaka kitatolewa kwa gharama za utafiti, yani project, kwa baadhi ya program kama zilivyoainishwa na chuo husika. PDF hii ina mambo mengi sana ambayo wameyachambua. Kuna masharti ya moja kwa moja, masharti ya mengineyo, yote yamechambuliwa ndani ya PDF hii. Unapaswa we mwanafunzi ambaye sasa hivi upo diploma au ndo unaingia katika level yako ya diploma ya chuoni, basi unapaswa kupitia PDF hii kabla hujafanya maamuzi ya kwenda kuomba mkopo. Tunachokifanya sisi, tutaendelea kukuchambulia baadhi ya vitu muhimu, tutakuletea hapa kwa njia ya video. Endelea kusubscribe channel hii ya Teacher Sharak ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi na utamjulisha na mwenzio. Asante.